Ah, njia zako ni za panya.
Njia za panya.
Sawa.
Njiani nikavamia mtu mmoja maskini, sijui alikuwa ametoka wapi.
Okay.
Nikamvamia pale, nikazungusha shingo, sikumnyonga, nilizungusha tu shingo, nadhani sielewi kama alipata nani chochote, tatizo lolote, athari yoyote katika uti wa mgongo, sijui.
Ndio. Okay.
Nikamnyang'anya nguo zake, nikazivaa mimi, combat nikaacha pale.
Sawa. Ah.
Viatu vyake havikunienea, kwangu vilikuwa ni vidogo.
Yeah. Okay.
Ina maana nikaondoka peku, hata buti sikuchukua.
Ah, vile vilikuwa ni hatari kutembea navyo eh?
Hatari sana.
Okay.
Sasa natembea na combat za jeshi.
Eh.
Nikaacha kila kitu, peki nikaliacha pale, peki la mgongoni.
Ah. Ndio.
Sasa huyu bwana siwezi kujua,
Sawa.
inawezekana alikwenda jeshini na kusema jamani, nimenyang'anywa nguo zangu na mtu mwenye nguo hizi. Sasa wakiangalia kwenye rokoo Mangwana hayupo, bila shaka jeshi walijua kwamba mimi nimetoroka, na walihisi bila shaka mimi ndio mwenye nguo zile,
Ah, sawa. Okay.
na zilikuwa na matone ya damu.
Ah, sawa.
Ilikuwa ni wakati wa kiangazi. Dodoma ni ngumu sana kwa maji kupata mito, ukame.
Ukame.
Sasa zilikuwa na matone tone ya damu na nini.
Okay.
Sasa sielewi hatua gani walichukua makamanda.
Okay.
Kimi nitoroka pale mpaka railway station, nikaenda kwenye mabehewa ya mizigo.
Sawa.
Sikutaka kuendelea kusafiri kwenye behewa la kawaida la abiria.
Okay.
Nikaenda kwenye behewa la mizigo, nikaangalia mabehewa, nikagundua kuna mabehewa yale yanayokwenda kuchukua chumvi yameozaoza, nikajua ni mabehewa ya chumvi.
Eh. Ah.
Sasa Mpanda hakuna chumvi wala Mwanza hakuna chumvi, nikajua hii inakwenda Kigoma, hata kama watabadilisha vichwa njiani na nini, lakini hii ni ya Kigoma.
Ah, sawa. Ndio.
Nikaingia kule nikajichomeka katika mizigo, sijui alikuwa mabalo ya mifuko ya kuwekea chumvi na nini, nikajichomeka mle.
Sawa.
Kwa hiyo nikasafiri kama mzigo.
Haukukaa kwa ya abiria.
Sikukaa kwenye mabehewa ya abiria.
Sawa.
Wakati tumefika Uvinza, mimi nilikuwa nakwenda kwa tahadhari kubwa.
Sawa.
Najua hapa tuko Tabora.
Eh.
Yes, exactly, behewa letu limeunganishwa, kwa hiyo linakwenda haliendi Mwanza.
Eh.
Hii inakwenda Kigoma.
Okay.
Shunting zimefanyika. Mimi nimo mle kama mzigo.
Okay.
Wamefanya zile shunting zao, tukaondoka kwenda Kigoma. Nachungulia, najua hii ni Nguruka.
Mm.
Nachungulia, najua hii ni wapi, ni Usinge, ni Nguruka, ni wapi?
Yeah.
Najua hapa ni Uvinza.
Okay.
Treni haijasimama, mimi nimeruka nje. Wakati nimeanza kupunguza tu. Kwa sababu nilikuwa nakwenda nachungulia.
Ah, sawa. Okay.
Nikaruka nje kwa namna ya kuviringika.
Yeah.
Wakati lakini treni imepunguza mwendo, imepunguza spidi.
Okay, mwendo sawa. Kuruka kijeshi.
Nikaenda mpaka nyumbani.
Sawa.
Brother hata kabla hajaniuliza akajua tu yaliyonikuta, akajua huyu jamaa ametoroka jeshi. Ila hakujua nimetorokaje.
Eh, sawa.
Sasa nikawa nikikunja, nikifumba macho, naona kama askari wananikimbiza hivi.
Ah, sawa.
Hata nikilala naota kama askari wananikimbiza.
Okay.
Nikaona hapa siko salama kabisa. Sina usalama.
Okay.
Nikaondoka Kigoma.
Yeah.
Lakini hapo niliaga. Nikamwambia jamaa mimi jamani mimi nakwenda kutafuta maisha huko mbele.
Safari uliaga. Yeah. Yeah.
Ila sikuambia nimekwenda wapi.
Sawa.
Nikapanda boti za Sea Express
Okay.
kutoka Kigoma kwenda Zaire.
Ah, kwenda Zaire. Ziwa Tanganyika hilo.
Ziwa Tanganyika zinakatiza kwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Sawa. Sawa.
Nikafikia mji mmoja unaitwa Kalemie. Kalemie ni mji huko ufukweni kabisa.
Okay.
Nika advance mbele zaidi nikafika katika mji wa Moba. Sasa pale Moba sina ndugu, sina jamaa wala rafiki ananijua.
Ndio.
Na wakati huo askari wa doria wamechachamaa kweli kweli, wanatafuta wazururaji ambao hawajulikani.
Ah, sawa.
Ikabidi nikamwona mtu mmoja alikuwa ni mganga wa kienyeji.
Ndio.
Nikazungumza naye kwa lugha ya kwao.
Sawa.
Nikaambia, papa kombonanga Clement.
Nazungumza naye kwa lugha ya kwao.
Sawa.
Unajua Kigoma na Kongo, kama isingekuwa ile ziwa tungelikuwa ni watu kama wa jamii moja tu.
Ah, sawa. Muunganiko ungekuwa ni mkubwa.
Muunganiko ungekuwa ni mkubwa. Wengi wako pale, wengi wetu wako kule kwao.
Ndio.
Yaani kama sirari ya Tanzania na ile na sirari ya Kenya.
Ya Kenya. Sawa.
Kwa hiyo wengi wa wanajua lugha ya Kongo na Wakongo wengi wanajua lugha ya kwetu.
Okay.
Basi nikamwambia papa, motema na ngai zina masumu mingi papa. Kombo nanga Clement nauti na kati ya mboka ya Tanzania province Kigoma. Nazina mosela kosepelesa bato mbongo ezalaka na makasi mingi. Oyebi papa mbongo eboyakanga na makasi papa.
Yeah.
Papa lakisanga koluka mbongo. Lakisanga biloko na yo papa.
Yeah.
Maki namwambia ndugu yangu, mimi naishi mimi ni Tanzania, nimetokea Kigoma.
Ndio.
Nina kazi ya michezo ya kufurahisha watu, lakini pesa imekuwa ni ngumu sana.
Ndio. Sawa sawa.
Naomba unifundishe kazi yako mzee, nipate hela. Yaani najifanya nataka anifundishe uganga.
Uganga. Sawa. Aha.
Akaniambia ya parti likambote, hakuna tabu. Yakangana kolakisa oyo, nitakufundisha.
Yeah.
Akanipeleka mpaka nyumbani kwake.
Sawa.
Hapo tena nikakutana na mauzauza.
Yapi tena?
Kanipeleka nyumbani kwake, kuna mafiga wametoka kuipua chungu cha chakula, lakini kuni zile hazijapoa bado, mkaa wa kuni upo na mafiga bado yamechemka.
Ndio. Sawa. Sawa. Eh?
Akaniambia kaa hapo, yani nikae kwenye figa,
Moto ukiwa
yani haujazima kabisa, bado mikaa, kuni zinaonekana mkaa mwekundu hapo, sijui kwamba mafiga bado yamechemka yale mafiga matatu yale, kwamba nikalie figa moja pale.
upo upo. Okay. Sawa. Aha.
Nikakaa, aise, naungua kweli kweli, lakini nitafanyaje? Anaambia hii ndio sharti namba moja kabla sijaanza kukufundisha.
Okay.
Kidogo akamuita mke wake,
Yeah.
madame, pesa bila inabiso, pesa bila ina rapidite, pesa bila inabiso, tupatie chakula chetu, fanya haraka.
Sawa. Sawa.
Yule mama aliingia chumbani
Yeah.
akatoka, aliingia tu na kutoka, akatoka na sahani imefunikwa kitambaa.
Sawa. Sawa.
Ina maana pale kwenye sahani kuna kitu ambacho kimefunikwa na kitambaa.
Okay.
Wakati mama analeta ile sahani, huyu bwana akaniambia, juu ile hapa tunakulaka kwanza lazima ukule chakula yenyewe, sie tunakula huku.
Ndio.
Juu vile mimi njoo naanza wewe, kabla hatujazungumza maneno ya Frank, kwanza tunasema maneno hii ukule kwanza hii,
Yeah. Sawa.
vraiment tutafanya maneno ingine.
Okay.
Juu vile ndio kitu moya. Ikaletwa bwana ile sahani ikawekwa kwenye kibuyu pale.
Ndio.
Yaani kibuyu kimegeuzwa, mdomo wa kibuyu uko chini, halafu kwenye ubapa wa kitako cha kibuyu ndio imewekwa sahani.
Yeah. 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 Sawa.
Ikiwa imefunikwa na kitambaa safi, na sahani yenyewe inaonekana iko safi.
Sawa.
Imefunikwa na kitambaa, lakini kuna kitu pale kwenye sahani. Dakika hiyo nikasikia harufu kali sana mle ndani.
Okay.
Nikajua labda ni upepo unavuma unaleta harufu ya matakataka au vitu vilivyooza huko.
Okay.
Yule bwana akaniambia, funua, toa meza, toa hiyo kitambaa, tosha kitambala hiyo, ukule chakula hiyo.
Yeah. Okay.
Nikatoa kile kitambaa. Ase, kulikuwa na kinyesi cha mtu kama ukubwa wa ngumi.
Hey, kwenye sahani.
Kinyesi kwenye sahani.
Aha.
Kumbe ndo harufu niliokuwa naisikia ile.
Aha.
Kilikuwa kimefichwa na kitambaa.
Okay.
Kinyesi kama ngumi.
Aha.
Nikaambiwa kula.
Hey.
Nikakiviringa cha laini, cha joto.
Okay. Okay.
Nikaanza kujihesabia moja. Nikaanza kuhesabu mwenyewe.
Hey.
Moja.
Huku nimefumba macho mbili, tatu.
Eh.
Mara ya kwanza nikasita, naendelea kukivila sasa.
Mm. Okay. Harufu bado inaendelea kutoka.
Kali ni hiki kinyesi.
Ehe.
Safari ya pili
Eh.
nilikisokomeka chote mdomoni
Ujasiri.
kwa ujasiri, nikakitafuna.
Okay. Okay.
Mpaka leo nakumbuka ladha, kachumvi chumvi kwa mbali na kama kalimao limao fulani hivi, lakini ni kinyesi.
Okay. Okay, okay. Mm.
Akaniambia, wa sasa tunaweza kuanza kukufundisha.
Ah. Kwa sasa ilikuwa ni jaribio.
Kukaa kwenye figa la moto na kula hicho kinyesi.
Kile kilitoka wapi?
Sijui. Maana yule mwanamke aliingia tu mle chumbani hakukaa.
Eh.
Yaani aliingia tu na kutoka. Ni kama vile kilikuwa kimeandaliwa.
Au kilikuwa ni kitu kingine kilichokuja na picha ya hicho kinyesi katika ulimwengu wa roho?
Mimi siwezi kujua. Siwezi kujua.
Au wana mafriji uko wanaohifadhi hivyo vitu. Sasa kinakujaje cha moto?
Lakini kilikuwa na moto. Ni kama ndio kilikuwa kimetoka kutengenezwa saa hiyo hiyo. Yaani kilikuwa kimezaliwa saa hiyo hiyo.
Okay.
Basi pale ndio tukaanza mazungumzo.
Kwa hiyo ulimfurahisha baada ya lile kumaliza.
Nilimridhisha yani.
Okay.
Nimekaa pale kwa muda.
Mm.
Kabla sijajifunza na lazima nikae kama house boy.
Sawa.
Wanakuja wazee wazima kuja kuchanjwa chale.
Mm.
Mimi ndio nawashikilia, maana kuna wazee wengine waoga kama watoto.
Ah, sawa.
Ili achanjwe lazima sasa na mimi kwa sababu nilikuwa na mabavu, kwa nilikuwa namkandamizia pale na nini, natumwa kwenda kuchimba dawa fulani, nakuja naleta.
Kushikwa. Mm. Okay. Sawa.
Wengine wamepagawa pale wakati wanafukiziwa madawa yako pale, mimi ndio nawakamata,
Sawa. Okay.
vitu kama hivyo. Sikuwa na nia ya kujifunza uganga, lakini lengo langu lilikuwa ni mahali pa kujiegemeza, maana nyumbani kule ninawindwa, Tanzania ninatafutwa,
Yeah. Ndio.
najua nimetoka nimeua,
Sawa.
mitaani doria ni kali, wakinikamata watanihoji na mwisho wake nitarudishwa Tanzania.
Mm. Okay.
Tanzania nitakabidhiwa mikononi mwa serikali.
Mm.
Nikabidhiwa mikononi mwa serikali, manake upelelezi utaendelea,
Kwenda jela.
nitakwenda jela kwa kesi ile.
Sawa.
Nikaona bora nijiegemeze kwa huyu mzee.
Mm.
Lakini baadaye nikapata rafiki mmoja anaitwa Poupa D Lufunguro.
Okay.
Huyu bwana alikuwa ni mhalifu wa kuwaibia wavuvi, kuwanyang'anya wavuvi mashine za kuvua.
Sawa. Sawa. Samaki. Eh.
Mashine za kuvua dagaa.
Eh.
Wavuvi wanaingia ziwani
Mm.
wakiwa na mashine kwenye mitumbwi,
Sawa.
wanavua pale.
Mm.
Sasa huyu bwana anawasha mashine yake kwenye boti akiwa na bunduki, anapiga risasi hewani kuwatisha wote, tulieni mlivyo.
Ah, sawa. Sawa. Mm.
Anaanza mashine moja, anachukua mashine, anaanza mtumbwi moja, anachukua mashine, anaweka na ule pale na ule pale, anarudi na mashine kama nne, zote anakwenda kuuza.
Ndio. Sawa. Mhm.
Ana bunduki. Papadi Lufunguro, ndio ilikuwa shughuli zake hizo.
Yeah. Okay, okay.
Sasa nilipomsimulia historia yangu akanipenda, akaniambia, hapa huyu mzee unakaa nini?
Mm. Oh, sawa.
Hakuna cha doria wala nini, twende, mimi ndio mwenyewe.
Yeah.
Wakikamata naambia huyu ni ndugu yangu, na askari huku wananijua mimi, hakuna kuniturubu hapa.
Sawa. Okay.
Lakini kwenu Tanzania sijafika,
Yeye anasema.
anasema yeye.
Eh.
Wakati huo imepita miezi 6 ndo nikarudi naye Tanzania.
Sawa. Eh.
Kwanza niliingia kwa hofu, lakini nikaona watu hawana habari na mimi, nikajua ile mambo yameisha kwisha.
Mm. Okay. Kwisha. Okay.
Wakati ule media zenu hizi ninyi watu wa habari hamkuwa wengi kama ilivyo sasa,
Oh, sawa, sawa.
kwa hiyo aliisha.
Okay.
Sasa bwana akajaribu kufanya mtindo ule wa wizi Lakini alikwama, doria ya huku ni kali kuliko kwao.
Mm. Oh, sawa.
Ikabidi tuingie tu katika ule uhalifu wa kawaida wa kupora.
Sawa. Okay.
Baadaye kwa bahati mbaya naweza kusema chama yetu ikapanuka, tukampata Black September.
Yule wa mwanzo yule.
Tulimpata katika mazingira fulani kwenye michezo hapo Tabora.
Sawa.
Tukawa watatu.
Okay.
Nikawa nafanya maonyesho ya michezo, yani mchana watu wanafurahi kwa yale michezo ya mazingaombwe na michezo ya maguvu. Mchana watu wanafurahi, lakini usiku kuna familia italia.
Okay.
Aidha familia au taasisi.
Sawa sawa.
Hapo ndio tukaanza sasa ujambazi rasmi.
Mkiwa watatu.
Watatu.
Black September, wewe na huyo mwingine.
Papadi Lufunguro.
Fungulu.
Lufunguro.
Ah, Lufungulo. Sawa.
Kuna Lufunguro wawili ambao wote walikuwa majambazi.
Okay.
Kuna Lufunguro mkubwa na Lufunguro mdogo. Huyo niliyedili naye alikuwa Lufunguro mdogo.
Ni ndugu?
Wala hawana udugu.
Ni majina tu yeye.
yamefanana
Sawa.
Huyo Lufunguro mkubwa huyo alisumbua sana Kigoma kule.
Ah, sawa.
Huyo mdogo ndio tulikuwa naye.
Okay.
Akaongezeka kijana mwingine mmoja anaitwa Bob Neiga.
Okay.
Alikuwa mweusi sana.
Bob Neiga.
Yaani mimi alikuwa ni mweusi sana. Mimi nikisimama naonekana Mwarabu.
Yaani ni TT.
TT. Kama nguo yako uliyoivaa, ila mtazamaji hakuoni, lakini kama yani ilikuwa T sana, huwezi kutofautisha nywele na ngozi.
Ah, sawa.
Huyu bwana alikuwa ni dereva.
Sawa.
Bob Naiga.
Sawa.
Yeye asili yake ni mtu wa Cameroon, lakini amefoji uraia wa Kenya kwa sababu ya uhalifu.
Sawa.
Kwa tukamuunganisha pale.
Okay.
Chama imekuwa na watu wanne. Hatari. Mwenzetu professionality yake yeye ni udereva.
Okay.
Majambazi kwa kawaida hawana gari binafsi permanent.
Oh, sawa.
Inayoitwa ya kwao.
Hakuna wanachomiliki.
Wanapora gari, wanaitumia kwenye ujambazi.
Yeah.
Shughuli ikiisha wanaitelekeza gari pale pale ilipo.
Ah, sawa.
Yaani wanaitelekeza gari mahali popote.
Okay.
Shughuli ikiisha tu wanatelekeza gari popote pale.
Wanaliacha sehemu yoyote.
Wanaliacha popote.
Okay.
Sasa ukiogota ile basi ukikutwa nayo unahesabika wewe ndio wale waliofanya tukio mahali fulani.
Mhalifu. Okay.
Kwa hiyo huyu bwana alikuwa ni mjuzi, mtaalamu sana wa kuendesha gari katika maeneo hatari kama niliyozungumzia mwanzo.
Okay.
Tukawa tunazunguka. Wakati huo Tanzania ilikuwa inaonekana kama haina matajiri sana Kipindi hicho.
kipindi hiko.
Basi sasa tukawa tunazunguka katika nchi jirani. Katika nchi kama Burundi.
Okay.
Kwenda Rwanda. Tunaunga Kenya.
Okay.
Tukaanza kwenda nchi, tukafika Malawi, tukavutika kwenda kusini zaidi. Sasa katika misafara hiyo tukampata kijana mwingine mmoja anaitwa Liston Sambalita Sempele.
Aha. Raia wapi huyo?
Malawi.
Okay.
Tukaungana.
Tano.
Tukawa tumekwenda mpaka Zimbabwe. Mimi nimekaa Zimbabwe miezi 3.
Sawa.
Katika mji wa Livingstone.
Okay.
Kwa kazi ya uhalifu. Pale Livingstone tukampata kijana mmoja anaitwa Macmillan Zuma.
Yeah.
Macmillan Zuma.
Zuma.
Yeye alikuwa anaitwa Marco.
Okay.
Lakini tulikuwa tunamuita Mark.
Aha. Ndio.
Alitushauri tumuue baba yake.
Babake mzazi.
Babake mzazi.
Yeah.
Kwa sababu ya ubahili. Babake alikuwa ni mtu mwenye pesa sana, lakini bahili hatari.
Okay.
Yaani ni nati yenye kutu. Hakubali kusomesha mtoto kwa kumlipia.
Okay.
Yaani watoto hawasomi wakati babao pesa anayo. Mtoto anavaa shati mpaka unabaki ukosi.
Shati imebaki kama chekeche.
Na pesa ipo.
Pesa ipo nyingi.
Yeah.
Hakuwa na utamaduni wa kuweka fedha benki.
Okay.
Anajua mwenyewe alikuwa anazitunza.
Okay.
Kula nyama Krismasi mpaka Krismasi.
Na maisha pia sio mazuri.
Sio mazuri nyumbani.
Sawa.
Alikuwa milionea mdogo,
Okay.
lakini bahili kama nini. Kijana akasema tumuondoe.
Okay.
Mimi, uhalifu ni kitu kibaya sana, ni kitu kibaya.
Ndio.
Na hapa labda nirejee kabla sijaendelea na habari ya huyu kijana, nirejee kwamba kwa wazazi ambao mna watoto majumbani, mtoto wako akiwa ni mhalifu ama na tabia mbaya, mkanye na mwadibishe na tafuta kila jinsi ya kukomesha tabia hiyo,
Ndio. No.
kwa sababu ikibidi hata unaweza kumripoti kwenye vyombo vya dola. Yes, kama amekushinda, kwa sababu hadi anavyoendelea kupea, kuna wakati atakosa mahali pa kuvunja, atavunja kwako.
Yeah. Sawa.
Huyu kijana akatushawishi tumuue baba yake mzazi, kwa sababu tu yeye kijana huyo na ndugu zake walikuwa na maisha magumu, sio kwa sababu baba yao hana pesa.
Yeah. Ndio.
Anamiliki kampuni, lakini bahili sana wa pesa.
Sawa sawa.
Wenzangu wameshakubali tummalize.
Sawa.
Tena ndio tunachukua hela kilaini kabisa, kwa sababu tunaye mtu wa ndani. Hatupati shida.
Anajua zilipo.
Hatupati shida ya kujua hela zinawekwa wapi, kwa sababu tunaye wa ndani kabisa. Mimi nikamwambia hapana, hatuwezi kumuua babako kwa sababu wewe kwa kuwa umekubali kuwa pamoja na sisi, kwa kuwa umekubali kuwa chama mwenzetu, babako wewe ni sawa na baba yetu sisi. Hatutamuua, lakini pesa tunachukua.
Okay. Ndio.
Katupatia ramani kila kitu. Kwa ulaini kabisa tukavamia nyumbani pale kwa yule mzee, tukamtia jamba jamba mbili tatu hivi, piga risasi moja kwenye miguu, lakini hatukulenga mguu, tukapiga kwa pembeni kumjulisha tu kwamba hii ni risasi, sio toi ya kuchezea watoto.
Yeah. Sawa.
Mwenyewe alionyesha hela zilipo.
Ah.
Tukafukua tukachukua hela zote, ila tulimwachia hela kidogo ya matumizi.
Okay.
Tukaondoka. Tukawa idadi ya majambazi watano. Nikawapo mimi, Black September, Papadi Lufunguro, Professor Bob Neiga, alikuwa anajiita Professor Bob Neiga, na huyo Macmillan Zuma
Ndio. Okay. Kwa Zimbabwe.
wa Zimbabwe. Tukawa watano.
Okay.
Katika watano wa Tanzania tulikuwa wawili, mimi na Black September.
Sawa.
Hapo ndipo yani kikosi kazi kilipokuwa kimekamilika. Ya, tulikuwa na kijana mwingine lakini yeye tulikuwa tutembei naye.
Ah.
Yeye alikuwa ni kama informer. Informer maana yake ni kwamba anatangulia mahala ambapo sisi tunakusudia kwenda.
Okay.
Anakwenda kufanya maandalizi yani. Sasa informers hata anapozungumza na sisi kwenye simu, na katizo hizi simu bado hazijaingia kwa wingi.
Ndio.
Kwa tunatumia simu zile za mnakubaliana na mtu ukae kwenye kibanda atakupigia saa fulani, basi unakwenda kwenye kibanda cha simu nasubiri.
Nasubiri.
Sasa tumetoka mbali.
Ah, kabisa.
Kama anazungumza huwezi kujua mnazungumza nini.
Aha.
Maki ananipigia ananiambia, bwana,
Ndio.
hapa nilipo kuna kuku.
Yeah.
Huyu kuku amenona kweli kweli na ana mayai mengi, lakini ni mkali,
Lugha ni hizo hizo?
anaweza kakuparua, ni hatari sana.
Eh.
Kwa hivyo kwa wakati wa ili uweze kuyapata mayai inabidi ujue namna ya kumkabili. Kwa hiyo ni lazima ujipange vizuri.
Ah.
Anazungumza hivyo, watu walio jirani wanajua anazungumza juu ya kuku, kumbe anatuambia sisi kwamba jamani, hapa nilipo kuna tajiri, lakini ana ulinzi mkali sana, ana pesa nyingi, yani mayai pesa, kuku huyo tajiri, makucha na ukali wake, ulinzi alionao ni mkali.
Yeah. Sawa. Okay. Sawa. Ah, sawa.
Kwa hiyo anatuambia mje mmejipanga mwe vizuri.
Muwe vizuri.
Yeye alikuwa anaitwa Baton Kapasta
Informa huyo.
Informer. Alikuwa anatangulia mahali tunapotaka kwenda, kabla hatujaenda yeye ametangulia.
Sawa.
Okay. Tukawa watano.
Okay.
Katika matukio, unajua nyumba ya tajiri inavamiwa na majambazi watano.
Nyumba ya tajiri. Aha.
Nyumba yoyote ya tajiri inavamiwa na majambazi watano. Namba
Kwa nini?
iko hivi, majambazi wanajigawa kama wacheza mpira, jumla wanakuwa sita.
Okay.
Genge la majambazi linakuwa na majambazi sita.
Sawa.
Ni kwamba kama nilivyosema, nyumba ya tajiri inavamiwa na majambazi watano, lakini muda wa kuvamia ni kati ya saa 8 na saa 9:30 usiku.
Usiku.
Kati ya saa 8 mpaka saa 9:30 ndio mida ya uvamizi hiyo.
Sawa.
Inavamiwa masaa hayo kwa sababu tuna uhakika wa asilimia zote kwamba baba mwenye nyumba yumo ndani,
Asharudi.
asharudi na atakuwa amelala saa hizo.
Eh. Sawa.
Kituo cha mafuta petrol station tulikuwa tunavamia ni majambazi watatu,
Okay.
na inavamiwa majira ya saa 1 jioni. Kwa nini? Kwa sababu makusanyo ya mchana kutwa badala ya kukabidhiwa kwa tajiri yanakabidhiwa kwetu.
Ah.
Majambazi wanaovamia ni watatu,
Sawa.
mmoja anabaki ndani ya gari na kunywa mafuta, wawili wanaingia ofisini kwa muhasibu. Inatoka bunduki kwenye mdomo wa koti. Majambazi wengi wanatumia makoti marefu mpaka kwenye magoti.
Magoti. Eh.
Hayo makoti ni mtaji mkubwa kwa jambazi. Mavazi ambayo ni muhimu sana kwa jambazi, niko tayari kununua kwa hela nyingi.
Okay.
Mkanda wa polisi, mkanda wa jeshi la polisi,
Sawa.
kofia ya polisi, hasa ile crown ile.
Eh, eh.
Hata usinipo nipa kofia, lakini ile crown
Eh, eh.
inayokaa kwenye kofia na mkanda.
Ndio.
Yaani mkanda mmoja niko tayari kukupa milioni 1 mimi jambazi, na wewe si ni askari.
Eh.
Hiyo crown niko tayari kukupa shilingi milioni 1.5 au milioni.
Kwa nini majambazi wanahitaji hivyo vitu?
Wanahitaji hivyo vitu kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ambayo tunafanya ujambazi kwa kujifanya ni askari.
Ah, sawa.
Si unanielewa pale?
Nakuelewa.
Tunajifanya ni askari.
Ndio.
Ameingia mfanyabiashara gesti, kaja na keshi yake, kesho anataka kurangua mali.
Yeah.
Ninaingia kwa mhudumu,
Okay.
unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Naambia wakati huo sasa nimenunua shati la kaki na suruali ya kaki.
Okay.
Shati hata mikono mifupi tu, lakini inakuwa na ile
Mzee nani? Eh, sawa.
hapa naweza nikaweka kachuma tu ka kawaida.
Eh, ndio.
Mtu hawezi kuwa na muda wa kuchunguza hiyo.
Sawa.
Sasa naweza hata kachuma nisikaweke.
Sawa.
Si unanielewa pale?
Nakuelewa vizuri.
Navaa hiyo kofia na hiyo crown. Nimevaa kadeti.
Eh.
Sio uniform halisi za polisi, ni nguo tu za kaki, cadet.
Sawa sawa.
Alafu navaa na mkanda. Kofia si zinazo hata kwenye mitumba zile za round nyeusi.
Eh, zipo zipo. Eh, eh.
Nimebandika kale ka crown hapa. Basi mhudumu atanipeleka chumba chochote nachotaka.
Anajua ni polisi.
Serikali imeingia pale.
Ah, sawa.
Yaani ni serikali kamili. Ukiwa na mkanda wa polisi na crown, hiyo ni serikali kamili.
Lazima upewe ushirikiano.
Mhudumu anamwambia mhudumu, wewe mwenye gari ile pale yuko chumba namba ngapi?
Eh.
Nipeleke kwenye chumba chake. Ananipeleka huko namba 6 mzee.
Aha.
Fika namba 6 pale nagonga kwa nguvu. Anafungua, namuonyesha kitambulisho. Kitambulisho chenyewe feki.
Ah, sawa.
Nakuwa nakichezesha. Mimi ni afisa kutoka Jeshi la Polisi Tanzania.
Mkono unacheza cheza.
Unacheza cheza, hapati muda wa kukisoma. Yakishaona tu crown na hapa anaamini wala hana haja ya kusoma hata kitambulisho.
Ah, sawa.
Na tena najua mhudumu kaniamini mpaka kunipeleka. Kumbe na mhudumu naye kaangalia chata hiyo na mkanda wa bendera ya taifa.
Mkanda. Sawa.
Tuna mashaka na wewe na kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Chukua kila ulicho nacho. Twende kituoni.
Okay.
Sasa yeye anajijua ni raia mwema, hana matatizo.
Ndio. Sawa.
Atachukua begi na kila alicho nacho. Haya, ingia kwenye gari hapo.
Yeah.
Maana tumekuja na gari.
Aondoke na gari lake.
Tunamuingiza kwenye gari yetu sisi ambayo tumeipora mahali.
Ah, sawa. Sawa.
Ingia kwenye gari. Tunapotea naye. Hatuendi kituo chochote wala wapi, moja kwa moja porini.
Okay.
Bunduki namwangalia usoni muda wote.
Muda wote.
Tunatoa mfuko pale wa pesa,
Yeah.
tunachambua pesa, tunachukua pesa zote
Mhm.
zote,
Mm.
alafu tunafanya psh, ole wako,
Mm.
tunaondoka, tunamwacha hapo hapo, hatumdhuru,
Amumdhuru. Amumdhuru. Pesa ya kurudia anakuwa nayo.
atajijua mwenyewe.
Ah, sawa.
Hatujui anayo ama hana, atajijua mwenyewe.
Ila mnachukua kila kitu.
Tunachukua kila pesa ndio tunazochukua, sio vitu kama nguo, sio vitu gani gani na nini na nini.
Okay, sawa.
Hata macheki yake kama na macheki account ya benki na nini, hatuna haja nayo.
Sawa.
Sisi tunachukua pesa tu, tunamtelekeza hapo hapo, shauri yake, atarudi vipi atajua mwenyewe.
Aha.
Kwa ndio maana nasema kwamba mkanda wa jeshi la polisi na crown ya kofia ya polisi ni mali ya thamani kubwa sana kwa jambazi akiipata.
Yeah. Yeah. Ah, sawa.
Mavazi ya jeshi lingine lolote hayana maana kwetu.
JWTZ?
Hatuna muda nalo hilo.
Kwa sababu hilo ni ngumu kukuta mtu kama kukamatia.
Kwanza hatuna habari na hilo vazi hilo.
Ah.
Tunataka mavazi ya jeshi la polisi.
Sawa.
Okay.
Mhm. Aha.
Kituo cha mafuta. Tukifika pale, mwenzetu mmoja anabaki ndani ya gari.
Sawa.
Gari wakati nakunywa mafuta, sisi na yule karani ambaye ni mhasibu wa sheli hiyo, tunakwenda naye moja kwa moja ofisini kwake.
Mm. Mm.
Bastola inamtazama usoni,
Mm.
tumwambia hesabu hela zote.
Mm.
Kwanza wakati tunaingia ofisini tunafunga mlango.
Mm.
Tunamwambia tunaomba ufunge mlango kwa sababu tuna mahesabu, tunataka kuchukua mafuta mengi, kwa hiyo tutakuwa na muda kidogo wa kufanya mahesabu.
Okay.
Tunafunga mlango, lakini ndio kwa tumenukuu namna ya kuufungua. Bunduki inamtazama usoni.
Mm.
Toa hela zote ulizokusanya leo, wala huna muda wa kuzihesabu.
Yeah.
Wakati bunduki inamtazama usoni, atachukua zote, hata zile ambazo hatukujua kama anazo.
Okay.
Yeye mwenyewe atazijaza kwenye mifuko ya makoti yetu yale.
Anashika yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Mm.
Baada ya pale tunamwambia sikiliza, uhai wako una thamani kuliko fedha tulizochukua.
Mm.
Ukipiga kelele tu tunakumiminia risasi nyingi tu usoni.